Wanangu Bongo 24, the House of All Exclusive Stories. I'm SMP, Smile Maker presenter, Mr. Mamen. Big shout out to ambao unazidi kusubscribe, like na comment kupitia all platforms ambazo Bongo 24 tunapatikana mjini Instagram, YouTube, TikTok, whatever, au sio? Sisi tunakupa blessing sana. Kutokana na masuala ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii, nikasema nije kupiga story na my brother Niva Super Mario. Anipe bwana na yeye kwenye aloyasikia tupe madini yake kupitia hilo jambo. Brother Niva.
Oji, niambie.
Safi kama kaa.
Kama dawa harakati vipi?
Safi.
Naona upo kijana wangu.
Ndio. Naona hao cheni la ki Nigeria nini? Kacha fulani.
Kacha fulani hivi. Mimi napenda sana kacha. Ya, ko nimefumana nalo ngaona acha niishi nalo. Na muda nalo muda mrefu sana ile dude. Almost kama miaka 5 sasa hivi.
Sijakuona kwenye birthday ya Masepetu.
Sijaalikwa. Sikualikwa. Sasa unaendaje sehemu ambayo mtu hujaalikwa? Ukivunja sahani au ndo bahati mbaya kulupu kulupu unajifanya kwenda kupita pita pale umeangusha meza ya keki. Kualikwa hujaalikwa, utaulizwa ehe, vipi? Ulialikwa? Kwa hiyo mimi sikualikwa, of course sijaalikwa. Ndo maana sikutokea. Sehemu yote ukipata mwaliko mtu anatokea, sababu ile birthday na kadi.
Yeah.
Kadi nimezipenda za Wema, nimezipenda kadi, nimeziona. Yeah, Gigimani alinipitia akaniambia kaka twende. Nikamwambia Gigimani mimi sijaalikwa mwenzio, kwa hiyo siwezi kwenda, alafu sio nilivyokuwa nimetulia kimtaani mtaani tu. Yaani hata kusema maandalizi useme labda nimeenda saluni, labda nimenyoa, nimejiweka smart, labda nishapangilia kodi zangu kuingia pale kwa Sepewise mwenyewe. Umeona bwana. Nikamwambia mimi sijaalikwa Gigi, wewe nenda tu. Princess kaondoka, Princess akageuza gari yake kwa na bodyguard wake, Princess kaondoka zake. Kwa hiyo mimi nimeshindwa kwenda kwa sababu ya mwaliko tu. Yeah.
Sasa kwenye ile birthday bwana, kuna masuala mengi yameibuka. Kwenye hao yaliibuka nikasema nije nipige naye story my brother Niva, kwa sababu hayo masuala utakuwa unayajua na pengine kwenye hizo changamoto shie kupitia. Wakati na tunafanya interview na mama yake Masepetu, mimi nikamuuliza bwana, Whozu mko wako na mwanawe Masepetu vipi kwenye swala la ndoa, labda ushawashauri hao watoto? Umeona mama Wema akaja na mambo mengine pale. Kwanza sipendezwi kabisa na masuala wanaishi pamoja bila baraka za wazazi. Kubwa sasa mtoto wa kiume anaishi kwa mwanamke. Mpaka mimi mwenyewe nikapigwa mkola pale, hata wewe sitopendezwa na hilo jambo. Nikasema nije nikwambie my brother Niva kwenye hili swala.
Whozu kuishi kwa Wema ni makubaliano yao, huenda uwezi jua walikubaliana vipi. Mimi naamini Whozu kwake anapo. Naamini hilo swala. Kwa lile swala la mama Wema kuongea vile kiupande mmoja ama mwingine, kama mzazi, kama akisema apendezwi na lile jambo, ni mzazi ndo apendezwi. Si umenielewa? Kwa kama mzazi apendezwi, basi ni swala la Whozu kufanya vile mamake mkwe anavyotaka. Na maana kama Whozu sasa hapa anabidi sasa atafute wazee kidogo wawili watatu wa kwenda kwanza kumtaka radhi. Maana yule mzazi bwana huwezi ukaenda naye kiuniuni. Kwa hiyo atafuta watu wazima kidogo wenyeji yake mama Wema au wenyeji ya zaidi ya mama Wema, wakaongee naye. Alafu baada ya hapo Whozu afanye taratibu. Umeona bwana, hata barua au pete. Umeona bwana, apeleke kule kwa mama Wema kule barua, amveshe pete, watu wajue kabisa kama mzazi atakuwa kidogo moyo wake umelizia hivi hivi. Yale mahusiano yatakuwa yana changamoto kwa sababu nyinyi mnaishi afu mwisho wa siku ni kwamba unaishi na mtu ambaye familia yao haitambui, inajua lakini haikutambui ile ki official kabisa. Kwa hiyo mimi nadhani swala la Whozu kwenda kumtaka radhi yule mama ni wajibu wake, na pia Whozu kupeleka barua kama vile mama anavyotaka ni kweli, ili waanze kutembelewa. Nimeona. Na swala la Whozu kuishi kwa Wema ni makubaliano yao. Hayuti Mario pale. Shida inakuja, ningekuwa ndo mimi. Yaani ningekuwa ndo mimi Tanzania ingeniandama vibaya mno. Huyo Mario kazoea kukaa kwa wanawake. Kumbe maskini Mungu. Mimi sikaagi kwa mwanamke. Mimi mwanamke nikimpenda anakuja kuishi na mimi kwangu, sio kwa mwanamke. Ila sasa utakuta watu wanaogeuza wanaifanya kama mimi ndo naishi kwa wanawake. Haya, Whozu naye Mario.
Inabidi amepewa hilo jina naye anaishi kwa mwanamke.
Hawamsemi sasa. Kwa nini hawamsemi? Ndio kwanza zile punguzi kwamba anaishi na Wema bwana, anaishi kwa Wema. Ingekuwa sisi wengine wenye mabahati mbaya, Mji ungelipuka huu. Mji ungelipuka vibaya mno. Si umeelewa? Kwa hiyo kama Whozu anaishi kwa Wema, itimiza analipa kodi nani? Wazani mwenye nyumba anamtambua nani ndo mpangaji wake?
Si atakuwa ni Wema hapo.
Kwa Whozu pale ni mwache dogo aseleleke, hali ngumu mjini, makodi yenyewe yanasumbua, mara la umeme, mara sijui taka, mara ulinzi, mara sijui teketeke bwana Whozu we ah.
Kote hapo.
Potelea pote, ila sasa kuhusu mama mkwe kuyasema yale sio mazuri kwako. Kwa hiyo inabidi kiukweli nawe pale ufanye taratibu na acha kula bure. Ah, kulala ulale bure. Whozu naye. Chakula ugali si ubwabwa si mahindi si bure. Kupikiwa Whozu upikiwe bure. Hadi kile cha usiku, kile chakula cha usiku kitandani nacho bure. Jamani, fanya utaratibu naye mdogo wangu, acha hayo mambo. Afanye utaratibu. Na apeleke hata barua tusomba. Antume hata mimi napeleka barua. Mimi mshenga mzuri tu.
Awazi.
Naiandika vizuri, nainyoosha, na kula kanzu yangu safi. Naingia pale kwa mama yake Wema pale. Naingia kwa mama yake Wema, mzazi mwenzie na Abraham Sepetu. Naingia pale vizuri tu. Mama bwana, kijana, maneno yako ameyasikia na wamejisikia vibaya sana muda huo tena kishungi kimewekwa hivi vizuri tu.
Ndio. Kilemba ile.
Kilemba mtandio, mimi mtoto wa kike babu.
Kilemba.
Weka vizuri pale una pruni pruni vindevu vyangu hata kama vipo havina ushirikiano na vipruni pruni hivyo. Ingia pale umpige manukato yako safi, unakaa bwana bi mkubwa, kijana kaona jiko humu ko tumekuja kutoa barua. Mimi naweza nikawa mshenga yake. Ila kiukweli bisa ile maneno tuende mbele na kurudi nyuma kwa mzazi sio yule tu mama Wema, kwa mzazi wa aina hiyo. Sasa hivi watoto wa kike wamezidi bwana. Akishapanga kichumba chake na seble basi akienda sehemu kapata mtu basi choo ndani. Kamkamata ndani. Huyu kakama ndani. Afadhali hata Wema kidogo anamruhusu Whozu anafanya fanya show. Kuna msanii huyo simtaji, yani huyo ndo anafungiwa kabisa. Anaweza kupigia simu, brother, pigia shemeji yako basi maana da. Maana siku ya tatu leo nimefungiwa, ni hata sikutoka nje sitoki. Du.
Bana.
Mimi mapenzi yale sio. Nani msanii mkubwa tu.
Kwa movie au Bongo Flava?
Bana. Maze. Wako huko wapi sijui wanashuti shuti huko. Wanashuti shuti huko.
Nani anashuti?
Huko wanashuti shuti huko. Yaani hana hata time.
Mwigizaji gani huyo? Huyo anayefungiwa ni mwigizaji pia.
Mwigizaji yeye anaimba na kuigiza. Huyu
Kwa wasanii ambao mimi nawajua wanaimba na kuigiza, labda kuna Quick Rocka, kuna nani, hata kina Platform,
Yaani huyo ni anafungiwa, yani akifungiwa amefungiwa.
kuna Ngoma Nagwa,
Yaani akifungiwa amefungiwa.
kuna Ngoma Nagwa pia anaimba na kuigiza.
Akifungiwa amefungiwa. Na mwanamke wake hataki yule bwana mkubwa atakayeenda shuti aongee hata na baadhi ya videm binti binti. Tena akikolomewa anafokewa kweli kweli mbele hata za watu.
Nagwa.
Sijamtaja mtu jina mimi, nimekwambia yupo msanii pia anafungiwa. Kwa hiyo watoto wa kike nao wamezidi.
Ngoja kwanza.
Wewe unataka kunigombanisha wewe.
Hamna brother Niva, tuweke sawa.
Wewe unataka kunigombanisha. Hapa sisi tupo kwa Whozu.
Yaani tufanye hivi. Wasanii, ujue ni wasanii wachache ambao wanaimba na kuigiza.
Ndio msanii huyo anaimba na kuigiza. Anafungiwa hata mwezi. Kwa hiyo watoto wa kike sasa hivi yani bado swala moja tu. Maana sisi tulikuwa tuna 50% kwa 50. Sasa hivi wenzetu wanapoelekea mpaka dakika hii kwanza washapiga kama vile 30% afu waitangaze. Kwa kiipata ya 90 tunatolewa barua. Na kwa vile sasa ndo nashangaa niva akatolewa barua na mtoto wa kike. Au bwana mamen bwana sasa hivi bwana mambo mazuri bwana. Mchumbake kamvesha pete. Yaani bado wewe mvesha pete mwanamke, sababu mwanamke akuvesha pete, kazi ipo.
Sasa mfano Niva, ingekuwa ni ile sherehe labda ni ya kwako maybe. Tufanye wewe umevaa kiatu cha Whozu, alafu kwenye ile sherehe mama mkwe ndo anazungumza vile hadharani na kila kitu. Wewe labda ungekuwa unayapokeaje yale maneno ya huko?
Mimi kwanza ningeondoka. Mimi ningekuwa ndo Whozu ningeondoka. Kwa sababu kule ni kunaitwa kuvuliwa nguo. Sisi tulikuwa hatujui kama yule bwana mkubwa anaishi kwa dada. Si umenielewa? Kwa hiyo itimizi kwamba swala lile kwanza uso mimi kwangu ungekuwa mzito. Ila Whozu unajua comedian. Na hakika tukavunga, lakini kimwamua kwamba da bwana mama mkwe ananikanyagia hivi sasa da vyeyusha ni mama mkwe pale da mama mkwe wanangu mbona kama anazingua fulani. Mama mkwe anakanyaga waya vipi tena kindakindaki dunia nzima tena naona Mungu wangu we do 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 do. Kibinadamu Whozu pale na hakika alikuwa na wakati mgumu mno. Mimi ningeondoka nisingeweza. Sababu ile inayopamba inokasirika pale ni familia. Alafu ule ni mtu muhimu.
Mungu wake wa pili ule Wema. Subirielewe. Anayeongea pale ni Mungu wa pili wa Wema, ambaye Whozu asingempata Wema basi po yule mama. Kwa pale lazima uwe na bonge moja. Kwanza sidhani kama alitegemea lile swala kama lingeweza kuongeleka. Angelaiti kana kwamba angejua. Nadhani hata yule mama hata kwenye birthday asingealikwa. Wewe mwenyewe kajikaza, ni mama yake, utafanyaje? Kwa sababu alichoongea chote ni point. Alichoongea mama yake ni point. Kwamba sometime mama naye anatamani kuona labda ashuhudie siku moja harusi ya mtoto wake. Umeona bwana, ajimwae mwae kama hivyo. Siku mama Wema kachangia sana watu harusi zao. Kama vile Wema watu amewachangia sana shughuli zao na harusi zao. Kwa hiyo ipo siku nayo ifike yule mama sasa naye aanze vikao, jamani mwanangu anaolewa, mwanangu anaolewa, na wao pia wapate michango ile kurudishiwa fadhila. Kwa hiyo unaweza ukashangaa yule mama ana vitu vingi sana kichwani mwake ambavyo anatamani kwa mtoto wake kuviona. Umeelewa? Maisha yenyewe siku hizi yashakuwa mafupi haya brother. Kwa hiyo yule mama kuongea vile, maana ndio akasema wewe mimi ningekuwa ndo Whozu nisingekaa pale. Sababu ukiangalia Wema kachangia harusi ngapi? Nyingi mno. Hadi matatizo ya mtu tu binafsi Wema anasaidia. Unajua ana roho nzuri sana yule dada, ndio maana anapendwa sana na watu. Pia mama yake vuta picha kachangia watu wangapi katika maharusi harusi huko? Au wadogo zake Wema amechangia harusi ngapi? Au amechangia hata ma birthday ya mapati party ngapi? Kwa kitu kinachoitwa ndoa, mzazi anakuwa anafarijika sana, amekaa pale kabisa ndo wazazi. Bwana mwanangu leo kaolewa, yani shughuli ya kwanza kazaliwa, shughuli ya pili ndoa, shughuli ya tatu ni kufa, hiyo lazima. Kuolewa pia ni lazima. Umeona, kama umezaliwa lazima uoe au uolewe. Hiyo ni lazima, Mungu mwenyewe ameweka amri zake hizo. Umeelewa? Na kufa ni lazima, Mungu mwenyewe ndo ameshaweka utaratibu wake huo, haukwepeki. Kwa hiyo swala la ndoa kwa yule mama, kwa hiyo labda usikuta anajisikia vibaya juu ya hilo. Wafanya tu utaratibu huo kwamba wasanii nao umeona kama vile nani kashaolewa tayari, nani Wolper kaolewa. Umeona bwana, unaweza kushangaa pia
Aunty Ezekiel.
Aunty Ezekiel kaolewa kweli?
Si alisema nakusa washawana.
Yeye na Kusa wameoana wapi? Mbona hatujachanga sasa, hatujachanga chochote. Hatujaona hata wameoana lini?
Zile picha kuna kipindi zilipostiwa picha ndio ilikuwa harusi hiyo hiyo alifanya wenyewe, wanasema kimya kimya low key.
Kwa hiyo sikute Kusa naye anaishi kwa auntie ujue. Na naanza kustuka sasa hivi. Ah, dada zangu hawa kiboko. Anyway, aolewe asiolewe atajua mwenyewe. Lakini kwa kuhusu yule bi mkubwa na maneno aliongea, inabidi wale wayafanyie kazi. Sio tu Whozu, hata Wema mwenyewe pia afanyie kazi maneno ya mama yake.
Wema amepost amesema hatofanya tena sherehe, ameumizwa na ile jambo lililotokea. Birthday party yake haijaenda kama ambavyo alitarajia.
Aliomuumiza ni nani? Yaani ameumizwa kisa, yani kilichomuumiza ni mamake kusema ukweli, ama kilichomuumiza ni mpenzi wake kuambiwa kwamba anakaa kwake.
Ndio sijajua.
Yaani kwamba kaandika Kiingereza Kiswahili, maana akawii yule. Tuone.
Tuangalie hapo.
Kaandika Kiingereza au Kiswahili? Kama Kiingereza itabidi unipe nisome mwenyewe kwa sababu mimi unajua sasa hivi. Hii.
Kwanza ndo picha yake ya mwisho na ameposti ilikuwa ni tukiangalia hapa 15 hours ago, kwa sababu sasa hivi ni saa 10. It means ni kwamba imepostiwa kama mida saa 7 fulani hivi usiku.
Okay. Of course kwamba yeye hakupaswa hata kuposti kwanza. Angekausha tu mdogo wangu. Na shida na sister na mtu akupaniki. Ukiongea siku kutana naye anakufukuza.
Hapa ameandika, nia na madhumuni yangu ilikuwa ni kutaka kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa na kuenjoy na wapenzi wangu, ila haikuwa vile nilivyotarajia. In short, shughuli yangu iliharibika sana. Lengo langu halikutimia. Nimejitahidi kufanya kitu kizuri ambacho kingenifurahisha sana siku ya birthday yangu, ila haijakuwa. Najisikia vibaya sana. This was the worst birthday party of my life. Na nahisi sitokuja fanya party tena kwenye maisha yangu. Naumia moyoni mwangu, ila kila kitu kinatokea kwa sababu. Ndo maana acha tu niseme alhamdulillah. Alafu tena akaandika another paragraph, akaandika had to take that off my chest. Ningekaa kimya ningekufa. Yani kashindwa kukibeba hicho, akaona hii angeendelea kukaa kimya kimuuma.
Ni sawa. Ni sawa, lakini sasa mimi naona pate kuharibika, bali za kwanza kabisa watu tumekuja kujua vitu vingine ambavyo vipo vya kifamilia. Vile vitu ni vya kifamilia. Kwa hiyo huwezi kumpangia bi mkubwa kuongea chochote kile katika maisha yako wewe. Kwa hiyo yeye kaumia, lakini bi mkubwa wake anasema afadhali nisha Mueleza ukweli. Labda huenda alikuwa anamueleza kinyumbani nyumbani wakiwa watu wawili au ile kwenye simu. Sasa kamueleza sabayana ili kama ulikuwa unataka kunisikiza mimi basi bora watu wengine marafiki zako kwanza ndio watakueleza ili watakuwa labda utaweza kunisikiliza. Unajua zile. Mimi sioni hapa kama kuna tatizo lolote kwa sababu mwisho wa siku hataweza kumnunia mama yake, hataweza kumchukia maishani mwake mama yake. Zile yapungui kwamba ndo kwanza watu tumezidi kupata faraja, kumbe bi mkubwa anaumizwa na vitu. Sisi tunaona vitu vingine Wema anafanya labda familia yake inafurahi, kumbe kuna vitu vingine Wema anafanya familia yake inafanyaje? Inaumia. Mimi nadhani swala liko la kifamilia zaidi. Na wala sio kitu ambacho kumfanya Wema akajisikia mnyonge au kufanyaje. No, hapa ni Whozu tu wa kuua vitu vyote hivyo ni Whozu tu. Apeleke barua Wema aolewe. Mbona Wema anampenda Whozu tu? Sio, umeelewa? Ah, kwani Wema Whozu akisema nataka nikuoe Wema, fikiri Wema atakataka mtu kakubali kabisa anaishi naye ndani. Piga pa kuwa mtu huyu anakuambia swala la ndoa anawezaje kukwambia mimi sitaki unioe? Ah, sio kweli. Mimi nadhani kwanza huenda sikute Wema anataka sana kuolewa na huyo kijana. Muda mwingine dada anapopenda mwacheni apende. Na mimi nafurahi sasa hivi na maisha yake ya mahusiano haya, ana amani sasa. Hatusikii yote vibaya labda Wema hivi si Wema si hivi mara Wema si ile hapa kati kidogo nilikuwa nachukizwa sana ndio maana mpaka nikaingilia kati kusema ile si mara anapostiwa ganga mara si ana kitu mara si lelele watu kumwingia mtu katika uhuru wake. So.